Habari wapenzi, habari wa Tanzania wote ambao mmebahatika kusikiliza hii video. Leo ningependa kuongelea swala dogo sana, lakini sio dogo kiafya, ili ni swala kubwa sana. Yaani ninaposema swala kubwa tunaongelea maisha ya binadamu, ya mwanadamu. Leo nilibahatika kwenda pale hospitali ya taifa, hospitali ya Muhimbili hapa Dar es Salaam. Na pia nilibahatika kwenda, kuna jengo moja ambalo linaitwa Jakaya. Hilo jengo ni jengo la moyo. Wagonjwa wote ambao wanaumwa ugonjwa wa moyo. Mwanangu anapata shida hiyo. Sikujua shida ni nini. Kama miezi 3 hivi. Hii swala linamsumbua. Kwa hiyo akifanya kitu kidogo, either unamkuta amekaa tu, moyo wake unaanza kuruka. Sikujua tatizo ni nini. Nikaona nimpeleke hospitali ambayo inaitwa Palestina. Hiyo hospitali ipo Sinza hapa. Tulipotoka pale tulipofika Palestina wakamwangalia wakasema huyu tunatakiwa tumpeleke Muhimbili. Kweli nikampeleka Muhimbili. Kufika Muhimbili, madokta akasema kwamba tupime ini, tupime figo, tupime mbavu, sijui tupime moyo, tupime mishipa ya moyo, naelewa vipimo kibao ili kujua chanzo kimetokea wapi. Lakini wakati tupo kwenye hizo process, aliletwa mgonjwa, yani huyo mgonjwa ukimwona ni yani yupo vibaya sana. Moyo wake ana shida ya moyo. Madaktari wakamchukua kama emergency, wakamchukua wakamkimbiza wakampeleka huko kwenda kumpima shida iko wapi. Can you imagine wamekuta kitu gani? Walichokikuta ni kwamba moyo wake uko sawa, lakini ile mishipa ambayo inapitisha damu imepasuka. Madokta wakajiuliza hii ni nini? Wakaita ndugu pale pale, issue imekuwaje? Ndugu yake mmoja akasema kwamba issue ni kwamba, akaelezea jinsi ilivyokuwa mpaka ikafikia hapo, ni kwamba alikunywa kinywaji cha energy, kinywaji kinaitwa Commando, sijui Commando. Alipomaliza akaenda kupumzika. Kwenda kupumzika, baadaye akaanza kulalamika, anajisikia vibaya, anajisikia vibaya, anajisikia vibaya. Walipoona serious ndo wakaamua kumpeleka hospitali. Na huyo mgonjwa alikunywa energy 4. Madokta wakaona okay, energy kumbe kinatakiwa unywe energy moja. Energy moja kwa muda gani ulisema?
Energy moja unakunywa usiku.
Eh? No, kwa siku. Energy moja kwa siku. Lakini alikunywa energy hizi bwana pale ndugu zake, kwa hiyo itakuwaje, tunafanyaje? Dokta akasema haina jinsi, inatakiwa kwamba huyu mishipa yake imeshaharibika, anatakiwa atolewe ile mirija, atolewe, afanyiwe operation, awekewe mirija ya plastiki. Na gharama ya kuwekwa mirija ya plastiki ni milioni 30. 30, milioni 30. Ndugu choka hoi. Ndugu yangu tena na madokta nakwambia hapa msingemuaisha ilikuwa ni bye bye. Bye bye baba Jeni, bye bye. Ndio hivyo. Kwa hiyo jamani, wa Tanzania wenzangu, tuangalie sio energy ya Commando tu, energy yoyote ile. Usizidishe zaidi ya hii moja tu. Tena kwa mtoto ndio usimpe kabisa. Energy jamani ni mbaya. Upo, mtanishukuru baadaye.